Hazina zimehusika katika mchezo wa lawama baada ya miezi 2 bila fedha katika kaunti mbalimbali. Kaunti hazijapata senti katika mwaka na hii imeanza kuziingiza katika mgogoro ambao unatishia kuharibu shughuli zao za kaunti. Roger Muriuki na habari zaidi.
Hazina inalaumu Seneti kwa kuchelewesha kwa idhini ya ratiba ya malipo ruhusu itoe pesa. Kulingana na mratibu wa bajeti Margaret Nyakang'o, Hazina ilikuwa haijatoa pesa kwa kaunti kwa sababu ratiba ya malipo haikuwa imeidhinishwa na Seneti. Katika upande mwingine, Seneti ilihamishia lawama wizara inayoongozwa na katibu wa baraza la mawaziri wa Hazina ya Kitaifa na Wizara ya Mipango Ukur Yatani inatoa visingizio kwa makosa yao wenyewe. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Seneti na fedha alisema jopo lake lilipokea ratiba kutoka Hazina ikiwa imechelewa sana. Alisema kuwa walipokea ratiba tarehe 5 mwezi wa Agosti mwaka huu saa 6 mchana na kukimbilia kuiweka siku hiyo hiyo kwa sababu ukumbi ikienda mapumziko. Seneta huyo wa Kirinyaga alisema Hazina ilipeleka ratiba hiyo baada ya kubainika kuwa Seneti ilikuwa ikienda kwa mapumziko ya mwezi mmoja. Ratiba ya malipo ya pesa ya kaunti ni hati ambayo wa kila mwezi kwa vitengo vitakavyogawanywa katika kaunti. Sheria ya usimamizi wa fedha za umma huagiza kwamba Hazina itaandaa ratiba na kuipeleka kwa Seneti ili iidhiniwe kabla ya tarehe 30 mwezi mwaka. Sheria pia inasema kwamba Hazina itakuwa katika mwanzoni mwa kila mwezi na kwa hali yoyote sio zaidi ya siku 15 katika mwezi huo itatoa pesa kwa serikali za kaunti. Mgawanyo mapato yanayopatikana kitaifa kati ya serikali 47 za kaunti na serikali ya kitaifa. Katika mwaka wa fedha wa sasa, kaunti zilitengewa shilingi bilioni 370 katika mapato. Roger Muriuki, Look Up TV.
Shukran sana Roger Muriuki kwa taarifa hiyo. Ni taarifa yake Roger Muriuki ambayo inatutamatishia habari zetu za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga, sina budi la kuaga kwa heri kwa sasa.